Geuka. Geuka nyuma. Fanya haraka. Shuka chini.
Mr. Kayanda, sisi tumekuja hapa jambo moja tu. Tunataka tujue aliyepiga shabaha ile siku alikuwa ni nani?
Kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyekuwa anafahamu kwamba hiyo siku tunafanya biashara kati yetu sisi na wewe.
Hiyo ni michezo ya kitoto. Hiyo ni michezo ya kitoto. Nisikilizeni. Bosi wenu ambaye aliwatuma alinishindwa. Mnakuja mnajiulizisha kwamba ni nani alipiga shabaha. Vitu vyote hivyo mnavifahamu nyinyi na bosi wenu. Nisikilizeni. Siku nyingine akiwatuma mambo ya kipuuzi kama hayo, mwambieni mimi ni mtu hatari, Kayanda, Kipala, si wa mchezo mchezo. Tumeelewana? Eh?
Kayanda, unakuwa na hasira. Sasa basi sikia nikwambie. Endapo tukichunguza tukaja tukajua ni wewe, tukufanya kitu kibaya. Na hii ni taarifa na ni onyo na kuambia wewe. Usione tumekaa kimya, tumekuja kuambia unakupandisha kibesi. Basi sawa, sisi tunaondoka.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Kamwambie bosi wako, lakini usinipige mkwala. Wewe ni kijana unalingana hiki kidole. Kwanza huna nyama. Usinipige mkwala mimi Kayanda.
Nyanyua mikono juu. Takupasua, nyanyua mikono juu. Sogea huku. Sogea. Geuka. Geuka nyuma. Fanya haraka. Shuka chini.
Sikuwahi kuwaza kama huu mkoa una maskari warembo kama wewe.
Ah, unayaweza?
Tulia babu.
Ah. Oa.
Oa, tulia.
We mtoto wa kike nini? Yaani unagusa kidogo anza kulia oa. Shamba huu. Figi nayo waki.
Unalialia kama mtoto wa kike.
Unalia au unabwabwacha tu tunakuona hivi au vipi?
Oya Bigi. Oya brother, samahani bana. Samahani basi jamani. Oya Bigi. Tusameheni basi jamani.
Oa. Sisteri. Dadako anajikuta anajua sana au sio? Anajikuta anajua sana au sio? Oe. Leo kiboya boya au vipi? Wewe kiboya boya.
Amna.
Nikupasue chuma au?
Samehe mimi baba, nani samehe mimi. Sijakosea mimi sijui kosa langu.
Mke wako anajikuta anajua sana au sio? Anajikuta anajua sana, anachonga sana, si hivyo?
Bigi. Sisi tumekosea nini? Kosa ni nini? Mimi sijajua kosa ni nini mpaka mnatufanyia haya yote.
Tatizo ni mke wako. Mke wako anajua kufuatia mambo ya watu sana sana na kimbelembele sana. Au sio?
Kwani kakosa nini?
Anajikuta anajua sana ni mwamba.
Sawa. Sasa si mkamteka yeye, sio sisi. Mimi mnanionea tu jamani.
Ah.
Mimi sihusiki, sijui chochote. Eti madam, mimi sielewi.
Oa, funga mdomo babu.
Mbona kama hapa nyumbani leo pametulia sana? Na sio kawaida. Nilizoea nikirudi nyumbani na wakuta wakiwepo wote, wakiwa wamekaa sehemu ya kupumzikia. Lakini leo simuoni mdogo wangu, hata shemeji yake pia hayupo.
Watakuwa wameenda wapi? Hapa ndani yupo mama tu. Kutakuwa na tatizo gani? Mbona kama kuna jambo halipo sawa? Nakuwa na wasiwasi.
Halo.
Hello?
We mara wa polisi.
Naongea na nani?
Sitaki unifahamu majina. Sikia. Hapa nilipo hapa nimemkamata mume wako, ndugu yako, wote ninao hapa hivi. Nakupa dakika 5. Wewe umefika hapa sehemu ya tukio. Usipofika unakuta nishamaliza. Nishakili.
Yaani unataka kumaanisha nini?
Ah, utajua mbele ya safari. Nakutumia location sasa hivi. Wewe umetia. Dakika 5 nakupa. Licha hivyo.
Sasa, hello?
Katulia wewe. Haya ndio malipo ya ubaya.
We Zabibu, au ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Aisha ametekwa
Mama, hili ni jambo dogo sana. Hem, niachie mimi nitamaliza kila kitu. Dogo. Talimaliza.
hivi? Lakini ametekwa ni Aisha au ni nani? Umeona sasa Zabibu, nakwambia kila siku acha kufuatilia mwanangu maisha ya watu. Saizi tupo karne mbaya. Hivi Tanzania tunaelekea wapi? Eh? Kwa sasa tunafanyeje Zabibu?
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Vipi za hapa?
Njema.
Mamangu, kwa kweli mdogo wangu nilimkuta kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu alikuwa ametekwa na waliomteka waliweza kumfanyia kitu kibaya, yaani walimbaka, na ndio maana hayuko sawa.
Hivi Zabibu, lakini unajua kwamba chanzo ni wewe, hmm? Yaani wewe ndiyo sababu ya Aisha kubakwa. Anaanzaje kubakwa kwanza? Nilikwambia kwamba usifuatilie mambo ya watu, usifuatilie watu mambo yao, lakini bado unazidi kuyafuatilia. Umeona sasa kilichompata mwenzio, sababu ni wewe. Nilishakukanya mambo yako yote hayo muda mrefu, lakini usikii na wala hutaki hata kunielewa kabisa. Umeona sasa kilichotokea.
Mamangu, nadhani unanijua mwanao. Mimi ni afisa wa jeshi la polisi na niliapa kuitumikia nchi yangu kwa uaminifu, na siwezi kuacha kuitumikia nchi yangu eti kwa sababu ya kuogopa viumbe wadogo wadogo kama wale. Sikia nikwambie kitu mama yangu, na sitoacha kufanya kazi yangu kwa uaminifu, na nitaendelea kumfuatilia kila mmoja ambaye ataleta matatizo katika Tanzania yetu. Mama yangu, mimi nitasimama na nitaendelea kuifanya kazi yangu kwa uaminifu, na mimi kama undercover Sitaacha kuona mtu yoyote ambaye analeta matatizo nikamnyamazia. Mama, simuogopi mtu, siogopi yoyote na siogopi chochote, na sitokata tamaa.
Hivi wewe, hivi nilikuzaa kweli mimi wewe? Yaani huoni kwamba familia bado unachukulia poa poa tu kwamba eti sijui wewe utapambana. Wewe una nguvu za kupambana. Mbona unakuwa wewe mtoto wa jeuri sana? Kwa nini? Sasa hivi mwenzio umemuingiza kwenye hatari mpaka umesababisha amebakwa. Ni wewe huyo huyo lakini bado uhurumii.
Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume. Omaya, Omaya we, binti wa mfarume.
Tangazo, tangazo. Hii ni fursa kwako wewe msanii mwenye kipaji cha uigizaji. Sikia, kampuni ya uzalishaji wa filamu za Kitanzania Omaya Gang and Omaya Films inatoa nafasi za kujiunga na mabingwa wa filamu wilayani Chato. Kama una dimi mbili utakuwa umenielewa. Wahi mapema, nafasi ni chache. Njoo ujiunge na wasanii waliobobea katika sanaa ya uigizaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0685 52 52 68 au 0759 86 66 36. Fanya hivyo kwa kupiga simu na utapokelewa masaa 24. Wahi, nafasi ni chache.